Hiyo ndio sala yetu sisi. Pale alikuwepo mchungaji amezungumza, alikuwepo shehe amesema. Sasa na mimi nikisimama ambaye nimekabidhiwa jukumu, wewe shehe unasema asalamu alaykum, mchungaji anasema Bwana Yesu asifiwe. Mimi ukinipa maiki na mimi nasema salamu ya kwetu CCM oye. Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Tulia Ackson Mwansasu, chifu wetu Mzee Mwashinga, viongozi wote ambao tuko hapa, wazee wetu ambao umefika siku ya leo, naomba nichukue nafasi hii nishukuru kwa mwaliko huu ambao tumeitwa na mheshimiwa kwa ajili ya sikukuu ya Christmas. Kila wakati kunapofanyika jambo huwa hatuendi kwa ajili tu ya kushiriki shughuli yenyewe. Wakati mwingine huwa tunaenda kujifunza kitakachotokea ni kitu gani. Mimi niseme wakati wa sherehe ya Idi, Mheshimiwa Naibu Spika kabla ya Idi alifutulisha, na tulikuwa pale Mkapa. Walikuwepo Waislamu, tulikuwepo na sisi ambao ni Wakristo, wote tulifuturu siku ile. Sasa nikawa nasema kama alifutulisha siku ile, hebu ngoja nione siku ya Wakristo kutatokea nini. Nikawa na hesabu tu masaa na siku. Sasa zimefika. Jana tulikuwa na kina Diamond hapa na wasanii wengine, aliwaalika kwa sababu walikuja kwenye shughuli yao hapa, na tukapata chakula nao hapa. Baada ya hapo mambo ya vijana yakaendelea kama ambavyo vijana wanataka miili yao na huruka yao. Nafikiri hata sisi wengine wazee hapa mlipitia huko, ilikuwa ikipigwa twist hapa hakai mtu. Sasa vijana jana walikuwepo pale usiku, lakini nikasema labda ndio imeisha sherehe, kwamba sikualifutulisha, lakini kwa Wakristo sijaona. Lakini kumbe sikuingia kichwani mwake. Sasa leo ametukaribisha kwa ajili ya Christmas. Kwa hiyo ni viongozi wachache sana wanaoweza kujali makundi mbalimbali kwa matukio tofauti tofauti, wakawaalika akajumuika nao. Kwa hiyo kwa hili naomba nikupongeze sana mheshimiwa, tumpigie makofi. Sasa kwetu sisi tunachojifunza huko tunakoishi tukiwa viongozi, maana tusikusifie tu mheshimiwa, alafu sisi huko tunapotoka hatuyafanyi. Tunataka akina Tulia wengi, tunataka akina Tulia kwenye ubalozi, tunataka akina Tulia kwenye matawi, tunataka akina Tulia kwenye kata. Hapo ndipo tutakapoonyesha kwamba hivi Tulia anachokifanya tunakiishi. Tunao wazee kule, tumewaalika kwenye Krismasi, tulifutulisha, tuliweka hata kwenye sherehe zetu zingine. Maanake ukiwa kiongozi huko uliko na wewe kwa nafasi yako, Mzee Kikeke pale anasema kutoa sio utajiri, ila kuna kuwiwa na kuwajibika kwako na kuona kwamba hiki kidogo nilichonacho kuna wenzangu wananizunguka. Nimesema mwanzoni, kila mimi ninapoenda mahala popote huwa napenda kujifunza sana kwamba sawa, nimealikwa kwa ajili ya chakula, lakini nitawakuta watu wa aina gani?
Sasa kwa mkusanyiko huu ni mchanganyiko mkubwa ambao kokote tukitawanyika hapa hakuna anayeweza kuto kujua kwamba kwa Tulia leo alikuwa analisha sikukuu kwa wazee, viongozi wa dini, wa chama. Umeenda mbali zaidi mpaka umesema na viongozi wa CCM wastaafu wako hapa. Kwa mimi wito wangu, na sisi tukitoka hapa hatujachelewa. Kuna mwaka mpya. Kuna mwaka mpya. Tukishindwa mwaka mpya kwa wana CCM, tuna tarehe 5 mwezi wa ngapi? Wa pili. Sasa wewe ni mwenyekiti wa CCM wa kata, wa tawi, katibu. Baada ya sherehe tengeneza mazingira hata kuita wa Chadema waite, wa Kafu waite, wa nani waite, na wana CCM waite, waambie jamani, leo nimewaita ni birthday ya nini? Ya CCM. Sijui nimeeleweka ndugu zangu? Kwamba kila kunapofanyika shughuli tujifunze kitu. Kwa hiyo wito wangu mimi ndio huo. Tunakushukuru umeendelea kuwa mwalimu. Kwa sababu walimu sio kukaa darasani na kufundisha tu hapa 2 jumlisha 2 ni 4. Wewe unafundisha kwa vitendo. Leo tunajifunza kutoka kwako, na sisi tukitoka hapa kwa nafasi zetu, kwa uwezo huo huo Mwenyezi Mungu aliyotujalia, tukayafanye haya ambayo wewe umeweza kuyafanya. Umetukutanisha leo hapa kwa ajili ya chakula, na ndio maana tuko hapa kwa ajili ya chakula. Tukushukuru sana. Mungu akubariki sana. Ulichokitoa, Shia atakubaliana mimi, kuna riziki tatu ambazo Mwenyezi Mungu anazitoa. Kuna riziki ndogo, mimi naomba Mwenyezi Mungu akupe. Kuna riziki ya kati, Mwenyezi Mungu akupe. Kuna riziki kubwa, Mwenyezi Mungu akupe. Riziki zote hizi tatu ukizipata, mimi na imani utasaidia zaidi na zaidi na zaidi kwa watu wengine. Asanteni sana na Mungu awabariki na washukuruni sana.